Nyingine tena tunakutana mtazamaji wa TVE na wanamichezo popote pale ulipo, karibu kunako namba 10. Hapa ni show ya magwiji. Hii mara zote huwa tunatazama matukio 10 makubwa ambayo huwa yanatokea katika siku husika. Leo kunako kick off number 1 tutaitazama stori kubwa ya mjini ya Afrika ama kimataifa ambayo imeendelea kushika kasi. Kama ulikuwa unajua, mchezo wa Kariakoo Derby wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 ulikuwa umemalizika mara baada ya Young Africa kupeleka kesi kule kunako mahakama ya usuluhishi michezoni kwa maana ya CAS. Basi majibu yametoka. Unajua je, ni majibu gani na kipi ambacho kitazungumzwa na wachambuzi mbalimbali? Basi tulia. Kula mtoli, nyama zipo chini hapa. Kubwa zaidi tutalitazama hilo, lakini kunako kickoff number 2 tutaitazama michuano ya NBA ambayo kwa sasa ipo katika hatua ya playoff ama mtoano. Kunako kickoff number 3 ni mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti review. Ipo Manchester United, kama utapewa Manchester ya ligi na Manchester ya Europa ambayo inafanya vizuri, zinaweza hizi Manchester mbili zikakataana kama ambavyo wakubwa kwenye kuogopa Mungu na teknolojia, baadhi ya viongozi mbalimbali kwenye vilabu vyetu wanakataana. Kuna vilabu kuna viongozi wa vilabu ukiweka picha zao za zamani, video za sasa hivi, ama bwana wanakataana. Basi huenda Manchester United na pia inakataana kwa njia hiyo. Profile ipo, lakini pia login nayo ipo pamoja na preview. Kama ambavyo tunajua leo mnyama Simba mchezo wake wa kwanza wa kiporo anacheza dhidi ya Mashujaa kunako dimba la KMC. Nayokaribisha mimi ni Idi Nonga, nipo na Wilson John Oruma, mzee wa Jambia. Huyu ni mzee wa CAS. Jaji upande wangu wa kulia, lakini upande wa kushoto yupo na jaji mwingine Abisai Steven JR Kachero wa kimataifa. Tumepanda vitandani wazee wangu.
Bila shaka.
Anajiita Alex Mgongolwa.
Ndo huyo Bwana Mgongolwa, karibu.
Niko na SQ Patrick Simon.
Wewe unapigwa wewe.
Eh,
Huyu anapelekea anapigwa huyu. Wanasema hamna hamna.
eh,
Inawezekana hata mimi nikiwa na kesi zangu sasa nikashinda, kama wakili akiwa yule, anaweza nikajitetea kaka.
eh.
Naweza nikajitetea. Bwana Wilson vipi bwana?
Sasa nategemea na mwanasheria wenyewe unachukua ni nani.
Na vijana wangu nimesoma nao wengi sana. Wakati tuko Sauti St. Augustine pale, na imani wamekuiva wale.
Mm,
Unaweza kumshinda
Tukikaa pale kwenye meza ya mazungumzo, naweza tukatoka na chochote kitu.
SQ, unaweza kumshinda.
Kwa kesi hizi 4 5 zilizoendelea endelea
Ah.
mm.
hapa, tunatoka na kitu.
Unajua Wilson na Nonga, mimi kuna namna nawafahamu baadhi ya wanasheria ambao wamehudumu Yanga pale na wanaendelea kuhudumu.
No.
Kwa mfano Alex Mgongolwa, SQ Patrick Simon. Mimi sidhani kama wale ni shida kwenye sheria, sidhani kama wale ni changamoto.
Wale sio shida. Ila wanawatetea.
Changamoto ni nini?
Mtu anawapa wale maelekezo ndio changamoto. Wale wanafanya kwa mujibu wa maelekezo ya klabu inavyotaka.
Sasa kama
Wale kwenye shughuli zao za kisheria kwenye mahakama nyinginezo ambazo si za kimichezo wana good reputation.
Wanapeta vizuri tu.
sasa Kachero, wewe kwa uwezo wako mkubwa wa kufanya analysis, is it?
Alex Mgongolwa, Patrick Simon. Mm. Mm.
Kuna reputation ambayo tayari umeijenga kwenye jamii, kuna uaminifu ambao tayari umeujenga mkubwa kwenye jamii.
Bila shaka, bila shaka, ndio.
Unaweza kuruhusu mtu akupe chochote ambacho unahisi kinaweza kuhatarisha hiyo reputation ambayo wewe umeijenga?
Bwana hiyo sitoboi.
Unaweza kuruhusu hiyo? Kwa sababu hii reputation ambayo uko nayo saizi hukuijenga jana, ni mchakato, sio, ni process.
Ni kweli,
Umepita milima na mabonde kuweza kuijenga hiyo.
ndio
Unaweza ukaruhusu tu mtu akupe chochote ili hali unafahamu kabisa kwamba unahatarisha.
reputation yangu.
Yeah.
Ano, kwa mimi siwezi kukubali kwa sababu reputation ndo maisha yangu. Sasa swali linaweza likawa, kwa nini wewe unasema wale wana reputation alafu huku kama wanaihatarisha hivi? Tunaelewa? Swali linaweza likawa hilo. Kuna kitu kinaitwa unadili na watu gani? Watu wetu wengi mashabiki wa mpira hawana ufahamu mkubwa na jambo linaloitwa propaganda au swala na maswala ya kisheria.
Sheria.
Propaganda za kimichezo au maswala ya kisheria hawana uelewa mkubwa. Umeelewa? Mimi kuna namna nimejiendeleza, lakini bado haitoshi kusema nafahamu sheria. Sasa pata picha kwa mtu ambaye hajajiendeleza kwa eneo, kwa level fulani, Anateseka, yani inabidi asikilize viongozi wa klabu wanasema nini, ndicho anachokiamini basi.
Yupo tu. Eh. Eh.
Kwa viongozi wa klabu wakitoka wakisema tunaenda CAS, tumeona kuna hoja, tulieni.
Eh. Nao wanaibeba kama ilivyo.
Basi utashi wa kusema kwa nini aende CAS?
Eh.
Kwani mbona TFF hajapita?
Kwani hajapita eh.
Kwa nini hii hoja tunashindaje? But hiyo reasoning wanayo watu wachache, halafu hao hawafanyi maamuzi kwenye klabu, hao watu ambao wana huo uelewa wakubize na mambo yao, kwa sababu wanajua hawa wakiamua kwenda hivi hawatafika kokote.
Wanaweka timu mbele kwanza, mengine ah. Eh.
Kwa hiyo yeye hana haja ya kuingia. Just to be specific,
Mm.
CAS wamefanya ruling.
Mm. Mm.
Yanga walikuwa kesi ya msingi ni kupinga uamuzi wa bodi ya ligi /TFF kuahirisha mechi ya dabi, wakiamini Simba kwa kusema achezi na kwa kuzuiliwa kutofanya mazoezi haitoshi kuwa sababu. Kwa maneno mengine, marais Yanga wameamini bodi ya ligi haikuwa na sababu ya kutosha kuahirisha dabi, hivyo wametumia madaraka yao vibaya. Kwa hiyo wameenda mahakama ya usuluhishi ya kimataifa ya masuala ya kimichezo kutaka ule uamuzi urudi, kwa maana ya kwamba kutaka waadhibiwe, na wao wameomba ya kwao yafuatayo. Kwanza wameomba fidia milioni 500 gharama za mchezo na maandalizi. Yanga wameomba alama 3 na goli 3. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu walivyoviomba, wakitaka CAS itoe hiyo ruling. Sasa CAS baada ya kupata hilo shauri, wakaangalia wakasema, sisi mwanachama wetu kwenu ni shirikisho TFF, tumsikilize anayekucontrol huko anasemaje kuhusiana na swala lako.
Mm. Sio wewe. Eh. Wewe eh.
TFF akapeleka maelezo yake kwamba huyu anadai mechi ile imeahirishwa kwa sababu ambazo hazina mashiko. Sisi zinazo mashiko. Kupitia kanuni ya kuahirisha mchezo tumesema kwamba tumeona vitu hivi viwili. Moja, harufu ya rushwa. Pili, ishu za usalama endapo ile mechi ingechezwa siku ile. Kwa hiyo ni sababu ya sisi kuahirisha. Inatutosha kufanya tuahirishe. TFF hapo na wanukuu. Wakaendelea mbele wakasema hoja yake haina nguvu kwa sababu sisi mchezo tuliahirisha mchana, yeye kaenda uwanjani jioni kwenye mechi iliyoahirishwa. Si umeelewa? Na maelezo mengineyo ambayo TFF ametoa. Sasa mimi na wewe tukawa tunasubiri CAS itasema nini. Kwa hiyo CAS ilivyosikiliza haya ya TFF, ikasikiliza issue ya Yanga, wakaja wakasema, TFF ikaendelea mbele ikasema, baada ya hayo sisi kwanza hatukujua kama mechi imeahirishwa kwa sababu sisi hatukuingilia bodi na utendaji kazi wake kwenye maamuzi.
Mm. Mm.
Si umeelewa? Kwa hiyo ndo CAS wakasema, kumbe hata TFF kwenda. Kwa hiyo CAS ikasema sasa kwa kitu ambacho anayekusimamia mpira haujapita, wametumia neno local legal remedies.
Anzeni eh. Mm. Mm.
Sawa?
Remedies.
Remedies, kumradhi, remedies hamjapita, mimi nashindwa kulichambua.
Yes. Yeah.
Hii sababu ya kwanza kushindwa kufanya mimi kulichambua. Lakini swala lenu nyie la kutaka alama 3, mimi kwangu halina, sina uwezo nalo. Hapo ndo CAS akalitolea mfano maamuzi kwamba sina jurisdiction ya kuliamua hili la alama 3 na hili la kutaka mechi isimamishwe tarehe isipangwe mpaka CAS iamue nini kesi hii inaishaje. Akasema nguvu hiyo mimi sina. Kwa sababu hiyo kwangu mimi hili shtaka halina hoja, nalifuta na nalitoa, ile ni halipo.
Do.
Ila gharama mlizotumia fedha za Kiswiss faranga zile 1000 kwa Kitanzania huko milioni 3 kama na 200,000 hazitorudi kwa sababu zimeingia kwenye nini hii shughuli ambayo nimefanya mpaka na wajibu.
Kwenye gharama eh. Mm.
Kwa Yanga nendeni. Kwa CAS umefuta. Kwa hiyo kule hakuna shauri. Sio, umeelewa? Sasa swali linaweza kaja, mbona wale wanasheria umesema wana good reputation, wamefikaje huko wakati wanajua?
Wanajua kinachotokea eh.
Ndio maana mimi nikasema Yanga shida sio idara ya sheria.
Mm.
Yanga changamoto za kisheria ni mtu anayeongoza ile idara kwa maagizo.
Mm.
Sio, umeelewa? Yaani wanasheria wale unaowaona hawana shida.
Mm.
Nani anawapa maelekezo wanasheria wa Yanga wafanye nini? Ndio changamoto zinazaliwa kwa sababu yeye anakuwa na motives zake.
Na
Umeelewa?
Na ni nani huyu Kachero?
ndo maana mimi pale mwanzo nikasema, nikamuuliza swali lile Kachero kwamba wewe kirahisi tu, sio umejijenga hivi afu karuhusu mtu mwingine
Nani? Eh. Eh. Mm.
Aje akupe nani?
aje akupe maelekezo ambayo unajua kabisa haya yanakwenda kuniharibia, sio?
Ambapo kisheria wewe una nguvu ya kuzungumza kwa sababu si ndio mtaalamu.
Yes. Yes.
Bwana, hii iko hivi, hii hatuendi hivi.
Yani jambo bana, jambo hili ni jambo la kitaalamu, liko hivi hivi hivi.
Yaani muone hivyo mnavyoongea hivyo ndio inavyokuwa.
Eh.
Yaani nyie ndio wanasheria mna akili, mnaniambia mimi.
Eh. Bwana, hii unachokisema iko
Bwana kiongozi, tukisema twende hivi, sheria ipo hivi.
Yeah.
Labda
Nataka ende hivi.
Yani
mimi nakuja nawaambia, naambia Unajua mimi ninavyotazama, tukisema twende huku uamuzi uende utakuja huu huu. Lakini kwenye kuweka msisitizo na kuchukua jambo kwa ukubwa, hebu turuke twende huku. Kwani gharama si milioni 3 nitatoa mimi.
Tatoa, twende.
Nyie failini kitu, lakini watu wetu watatuelewa.
Tukatingishe kwanza.
Kwa sababu kimsingi watu wa Yanga ni wakali.
Sasa
Huwezi kuwapa hoja nyepesi ambao wanaona wao imepitiliza, haina maana.
ndio maana mimi nikasema hapo.
Kwa hiyo unawawini vipi kuwaonyesha wewe unajitutumua juu yao?
Ndio maana mimi nikasema hapo sasa shida haiwezi tu kuwa anayetoa.
What's happening? Hata yule anayekubali.
Hata wanaopokea pia wana shida vile vile.
Lakini nani kaanzisha shida hapo unakuta? Anayetoa maelekezo.
Anayetoa sawa, yani yani ni two way traffic.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa.
Anayetoa ana shida, anayepokea pia ana shida.
Na anayepokea. Hiyo nakubali.
Yani yes, hao wote huwezi kuwaondoa hawa wanasheria ambao wanapokea haya maelekezo.
Hiyo nakubali. Hiyo nakubali. Kwenye lawama. Kwa sababu unachosema ni kwamba si mmeniambia mimi mwanasheria mwenye utashi na elimu yangu inabidi nikatae. Mimi nikuonyeshe njia bana, Wilson wewe ni kiongozi wetu. Sawa, una idea hii.
Hili ni jambo la kitaalamu, wewe huna huo utaalamu.
Lakini
Wewe utaalamu wewe una.
tukienda tutoboi afu ni aibu, hebu tuliache tutafute namna nyingine.
Nyingine tutanani.
Amna, fanya hivi na hivi. Ah, basi okay tutafanya. Kwa hiyo mimi na Wilson wote tunakuwa tuna nini? Tuna shida. Mimi nitahukumiwa kwa sababu ni kiongozi mkubwa na nimeanzisha hii changamoto. Lakini Wilson naye atakuwa na nafasi yake ya kusemwa, umeshindwaje kutumia elimu yako ikuokoe kwenye hili? Kwa hiyo ndio ile.
Vinaumana. Bwana, kubwa zaidi ambayo tunalitazama ni maamuzi ambayo yametolewa na mahakama ya usuluhishi michezoni CAS dhidi ya shauri ambayo Yanga Afrika walifungua kupinga tarehe ya mchezo wa Kariakoo Derby ambao tarehe 8 Machi ya mwaka huu ilitokea kutokea na mchezo ukaahirishwa ama kusogezwa mbele na bodi ya ligi, na mara baada ya jana kutoka taarifa hiyo pia wakasema watatangaza. Kwa hiyo shauri wamelipokea kwa muda wote watatangaza na mchezo lini utapangiwa. Sasa kumeibuka hoja nyingine hapa, Wilson John Oruma, kupitia kwa wachambuzi mbalimbali na maandiko mbalimbali ambayo wanaandikwa, wanasema hii hukumu ambayo imetoka kutoka huko CAS ni Yanga Afrika walikuwa wako mbele ya muda, kwa maana ilibidi wawe valid ama wawe sahihi kwenda kufungua rufaa kwa muda mwingine ndani ya siku 21. Kwa hiyo kurudishwa kwenye maamuzi ya TFF kuwa kwenye ndani ya siku 21, kwa hiyo hii itawapa uhakikisho ama uhalali baadaye kama maamuzi yatakuwa tofauti watarudi tena kule. Si umenipata hapo?
Yaani siku 21 za nini umesema?
Yaani mara baada ya kutokea yaliyotokea inatakiwa ndani ya siku 21 ukafungua shauri CAS. Usipofungua shauri CAS unakuwa wewe kimsingi unakuwa huna haki ya kwenda kulalamika ama kudai kama ambacho Yanga Afrika wamekidai. Kwa hiyo mara baada ya kutoka haya maamuzi watarudi TFF, maamuzi ambayo watatoka akiwa tofauti, watakata rufaa, watarejea tena kule. Kwa hiyo ngoma hii bado ni mbichi.
Yaani
Yaani kwamba walitumia akili kwanza kwamba tuwai kasi, tupeleke shauri, tuwe ndani ya time frame.
Kama tunaona limeisha, ili halijaisha. Alitumia akili kwanza. Ndani ya siku 21 zile, ndani ya time frame
Ikitokea kule tunashindwa, kama ambavyo tunajua tutashindwa, tukisema tunarudi watuambie mlikuwa ndani ya muda.
imetokea. Afu sisi turudi tena.
Hiyo sidhani.
Bwana, hiyo maandiko mjayaona.
Hiyo back pass hiyo. Back pass.
Hayo maandiko wazee mjayaona.
No, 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 no.
Huruma. Hayo maandiko hujayaona, ndio anatembea saizi mtandaoni. Tena mpaka Alikamwe.
Sasa kwenye hayo maandiko yako hizo siku 21 zipo au zimepita?
Yaani Kachero, twende taratibu.
Sawa.
Baada ya tarehe 8 kutokea aliyotokea, unatakiwa ndani ya siku 21 baada ya tukio kutokea lile.
Sawa. Tarehe 29 maana yake. Mwezi wa 3.
Wewe uwe tayari ushapeleka kesi kule CAS.
Kasi.
Maamuzi yakitokea kama hivyo ambavyo yametokea, si umerudishwa uende TFF. Si utaenda TFF. Labda TFF kwa sababu kwa barua walioitoa maana wamesimamia msimamo wao kwamba sisi mechi itafanyaje, itapangwa tarehe nyingine, na maamuzi yote ambayo Yanga atapeleka na uhakika kesho uongozi utapeleka barua TFF. Kesi labda ikapanguliwa tena. Kwa hiyo una uhakika tena wa kufanyaje, wa kurudi kule, kwa sababu ukienda kule utaambia bwana, nenda siku 21 ulitoa taarifa mwanzoni kwa mujibu wa maandiko ambavyo yanaandikwa. Kwa hiyo Yanga wamepiga hatua mbili mbele, kwa wanajua atatokea. Kwa hiyo hii kesi bado watarudi tena kule, kwa sababu zile siku 21 walikuwa wako valid kufungua hii kesi iendelee tena.
Au ni ndugu zangu, maandiko mjakutana nayo, na mpaka afisa habari wa klabu ya Yanga kupitia kwenye Instagram yake amesema wachambuzi ni Viingereza ndio vinawasumbua.
Mimi nilokutana nayo Hakuna, tusi
Yaani yeye anajua Kiingereza kuliko sisi.
Viingereza vinawasumbua.
sawa, sio shida, inawezekana kweli yeye anajua. Haina shida. Hiyo tunaheshimu.
Tunajuana.
Hiyo tunaheshimu.
Mnajua
Tunaheshimu.
Kiingereza
Sasa
Yombo Secondary School.
Kiingereza kipi?
tufanye mimi ananizidi, mimi nimekubali. Labda wewe utaki.
Umekubali?
Mimi nimekubali. Tufanye amenizidi.
Okay.
Unaelewa bana? Twende kwenye hoja ya msingi. Mimi nimepiga simu leo kwa chanzo changu cha kikachero kutoka bodi ya ligi. Kimenielekeza ifuatavyo. Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi ni kamati ambayo ni non-appealable committee. Ni kamati ambayo maamuzi yake
Maamuzi yake huwezi kukatia rufaa.
Yaani akishatoka ametoka.
hayafanyiwi kwa sababu inajiridhisha mno kwenye mambo yake.
Yaani mpaka watu watoe majibu manake.
Na ipo na inafanya kazi kwa mujibu wa muda kwa sababu ya kukimbizana na ratiba.
Okay.
Masaa 72.
Sasa ikishafanya ilifanya uamuzi wa kuahirisha mchezo kwa sababu zile walizoamini ni rushwa, harufu na mambo ya usalama, si ndio?
Na ya usalama.
Yanga haijapenda, haijakubali. Neno zuri, haijakubaliana na maamuzi haya.
Haijakubali na maamuzi.
Chanzo kikinielekeza utaratibu ni Yanga kuomba review kwenye ile kamati ya bodi ya ligi kabla ya kwenda kokote. Hiyo review hawajaiomba. Mimi nimeiona barua
Na kwenye review walete na ushahidi mpya
mpya. Mimi nimeiona barua ya bodi kuwajibu Yanga. Yanga aliomba alama 3.
ya Aprili 16 hiyo, sio?
Tarehe 16 mwezi wa 3. Wiki moja baada ya dabi kuahirishwa, Jumapili iliyofuata.
Baada ya tukio lile.
Hii si Jumamosi mechi imeahirishwa. Jumapili ile inayokuja ndio barua bodi ya ligi wamejibu Yanga. Alama 3 hamwezi kupata kwa sababu mechi iliahirishwa. Alama 3 nini, walitaka wajumbe wa mwenyekiti na CEO wajiuzuru sababu hawana imani.
Watu wapigwe chini.
Si unaelewa? Baadhi ya vitu ambavyo Yanga ameandika, bodi imewajibu kwamba hiyo alama 3 hamwezi sababu mechi iliahirishwa. Tena na wewe Yanga, kitendo cha kwenda uwanjani wakati mechi
Tayari.
Baada ya kuwa mechi imeahirishwa.
imeahirishwa ni kinyume na kanuni zetu. Tena huko kwenye hatari ya kupigwa adhabu au faini ya milioni 5.
No.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe subiri mechi itapangwa na hicho kitu unachosema alama 3 hakipo. Yanga alivyoona hiyo email, wamechukua hiyo email ndio wameambatana nayo kwenda wapi?
Kazi.
CAS.
Kasi.
Kitu ambacho sio sawa according to chanzo cha bodi ya ligi. Kiambia Yanga ingeomba review ya bodi kufikia maamuzi hayo. Ile kamati ya usimamizi na uendeshaji ni utashi wao kuwapa Yanga review wa ambao wana ushahidi mpya kwa kuwafikirisha kwamba mlichoamua hiki hapa, mkingekiangalia hiki hapa, hiki ambacho mjakiangalia msingefikia uamuzi ule au mngeona hoja yangu.
Sicho itawafanya muamue upya.
Yanga hawajafanya hivyo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ameenda CAS. Sasa utaratibu wa kuomba review una time frame, ndio unazungumza maswali 21 sijui nini. Yanga baada ya kutoka pale itakiwa iende kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Kwa sababu kamati ya rufaa ya nidhamu ya TFF na dili masuala ya nidhamu. Sijui umeelewa? Kule kwenye TFF ukienda, sawa, wanaangalia ni swala la kisheria, wanarudi kwenye kanuni. Kwani hiyo kamati imesemaje? Kamati inasema masuala ya rushwa na haki za usalama. Hatujui wangeamua nini. Ila walitakiwa waende kule. Kule pia wakiamua ambacho wewe hukubaliani, kwa sababu ni organ ya TFF hiyo, wao wanaweza kupa baraka, wewe ndio unapopataka ambapo ni CAS. Kwa sababu wanaamini mchakato wa kukaa kule kuelewana, solution itakuja. Sasa si swala la kanuni ya kisheria.
Ndio.
Yanga akaruka hiyo step ya pili akaenda CAS.
Ka.
Sasa kwa time frame iliyopo, kuja leo kati ya rufaa kesi ya tarehe 10, tarehe 8 mwezi wa 3 au ile ile email ya bodi ya ligi ya tarehe 16 mwezi wa 3, leo mwezi wa 5, huo muda kikatiba naona, kikanuni naona sijaona sehemu ambayo wamesema upo.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Kwa sababu ile rufaa ya TFF ukishaenda ukakataa, unaambiwa ndani ya siku 5 huo umeappeal tena na huo umeshalipa milioni.
Okay.
Ndio maana ile CAS wamewaeleza kwamba kutoka kwenye TFF yenu tumeona taratibu zenu kwamba ili uje huku unatakiwa ulipe milioni 1 hiyo ya hukumu yako unayokatia rufaa ili uqualify kuja CAS.
Wewe umefanya?
Yanga hiyo nil hauna. Hiyo hukumu pia wewe hauna. Sasa mimi nakuchambuaje? Ndio maana akasema mimi sina haya mamlaka, yupo mwenye mamlaka huko ndani. Sio umeelewa? Sasa swali linakuja, je, baada haya kutoka Yanga wana muda wa kutoka sasa hivi kwenda kwenye kamati kuomba review? Hiyo huo ni utashi wao.
Review.
Review watawaambia kwamba huo mpo ndani ya muda au muda wenu ulishapita.
Na watafanya hivyo.
Maana malalamiko ukiyapata unaandika ndani ya siku, amini saa 24.
Wao Simba alivyofanyiwa ile mambo Ijumaa usiku ule ule akaandika usiku ule ule.
Akaandika, akatoa barudani yake na siko valid.
Alijua mimi nikilala Jumamosi kuamkia Jumapili. Umeelewa eh? Na kwa mfano umeenda kamati ya sheria, umekupa uamuzi, tunaita hukumu. Hujaupenda, ndani ya siku hizi ukate.
5.
Zikipita 6, 7 you are out.
Se?
Sasa hizo siku Yanga bado wanazo au itakuwa hekima tu ya kamati ya usimamizi na uendeshaji kusema ngoja tuwasikilize na review?
Kachero kiuhalisia na muda ambao umepita hawana.
Unaona ni mrefu, hawana.
Na ndio maana bodi ya ligi moja kwa moja imetoa taarifa yao kwamba mchezo utachezwa.
Utachezwa.
Sasa Huruma yaani ndio kwa narudi hapo hapo kwa kuna uharaka huo.
So zilikuwa ni haraka ambazo wala hazikuwa na mpango wowote. Zilikuwa ni haraka ambazo hazikuwa na mpango wowote. Si umeelewa? Kwa sababu taratibu za ndani ziko na zime
Ila wamesema wana imani nayo, ndio labda wameamua kujump wawe.
yaani
Ndio inatafsiri hivyo.
Sasa kama una imani, kanuni imekuongoza. Sawa, wewe si una imani?
ambacho unapaswa kufanya kama una imani
Wewe nenda kaombe.
Una imani, okay, tembea na hizi.
unapaswa kufanya nini
Hata kama una imani nenda humo humo ufate tu utaratibu
ili ujustify wewe namna ya
Mtiririko.
ili utoshe kwenda kasi.
kwenda kule. Hey.
Ili utoshe kwenda kasi. Yaani mimi namuomba Wilson hela ambayo najua hanipi maisha. Lakini kitendo cha mimi kumuomba ni kuonesha kwamba nimekuomba, nimefuata
Ila
Inanipa
taratibu.
ukunipa, nilikuomba.
uhalali.
Lakini nisikae huko nikasema Wilson ni mchoyo, hawezi kunipa.
Hawezi kunipa yule.
Huyu ataniuliza share ulikuja?
Ulikuja?
Tena atamaliza atambia ile siku ambayo ulisema hebu nipe tano ya mbali huko huko ulipo.
Nilikuwa na hela kinoma.
Ataniambia ile siku mimi nilikuwa niko namna, nilikuwa nakalia tako moja namna hii.
Nilikuwa na mteo maana
Ilikuwa uniombe ile ile siku. Si unaona, si unanielewa hoja yangu.
Ukuja.
Kwa hiyo vitu yani follow to the step. Mimi narudia tena pale pale. Guys, wanasheria wa Yanga ni watu ambao wana utashi wao, wanafanya maamuzi kwenye mahakama nyingine, wanashinda kesi zao nyingine, tena huenda nyingine kubwa kuliko hizi ambazo tunajadili hapa, ambazo
au Kachero ndo yale kwamba unaweza ukamwona mtu profesa. Unajua ile jambo bwana, unajua ndugu yangu Haji Sunday Manara pamoja na mapungufu yake mengine kama binadamu, unajua Bugatti, lakini alisha kuzungumza vitu ambavyo
Bugatti, El Bugatti.
Vina make sense, vinaishi.
naweza vinahisi, pamoja na mapungufu yake mengine kama binadamu
Alisema unaweza kuwa profesa
Damu.
mwingine, kama ambavyo nilivyo mimi
Ndio, hata mimi pia ukachero
au
au
na wewe.
Kachero
mimi ambaye sijui Kiingereza.
Na wewe mtazamaji pia.
au Kiingereza.
Au mimi ambaye sijui Kiingereza.
Bwana Bugatti amesha kusema kwamba
Nchi hii.
asema nchi hii unaweza ukamkuta mtu ana degree 8.
Kavaa suti.
Alisema engineer anatengeneza mabarabara huko, majengo huko.
Injinia anatengeneza barabara huko.
Au profesa anafundisha vyuo vikuu.
Vyuo vikuu.
Dokta anakata moyo wa binadamu na kurudisha vile vile.
Mtaalamu kabisa.
Lakini linapokuja kwenye swala
La Simba na Yanga.
Basi.
Ai, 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 ai. Unasema ndo huyu.
Basi.
sasa inawezekana Kachero ndio hivyo kwenye hao wanasheria wako.
Alafu ndio hiyo akaweka exception, akasema alikuwa nadhani kwa babake ndo alisema. Alisema Mzee Kikwete sijui na babake.
Ukimtoa na mzee wake.
Anasema ni watu wawili tu wenye akili.
Mzee Kikwete na babake.
Mzee Kikwete na babake.
Narudi tena pale pale. Nataka niongee kikachelo mnielewe. Wale wanasheria shida ianzii tu kwao. Yupo mtu anawaongoza kucha kufanya. Sio, unanielewa?
Bwana tupite huku. Twende huku.
Sasa Wilson anasema hata wale wanavyokubali ni shida. I agree. Lakini inaanzia wapi? Sio, unaelewa? Kwa hiyo zipo orders zinatoka wale wafanye. Hicho ambacho kinaeleweka. Mimi nilisema siku ile tulikuwa hapa, mimi sina degree ya sheria. Mimi sijapita law school. Lakini nilifanikiwa kusoma kanuni zile za bodi ya ligi ambazo kwa elimu ya darasa 7 kusoma na kuandika, ukiweza kusoma bila kile Kiingereza chako unaweza ukazielewa kuhusu hatua za kufuata ili kutaka jambo lako liende kitaratibu. Sio, unaelewa? Lakini tulizungumza, tulisema huko anapoenda hoja haipo kwa sababu ile mechi kwanza kuahirishwa kwanza. Ile mechi isingeahirishwa, mbona ingekuwa simple leo mechi ingekuwa aidha imechezwa au maamuzi yashatoka kuhusu kitu kingine. Sasa leo halipo hivyo. Inawezekana kile kitendo cha Yanga kuhusika kwenye kuzuia Simba kutoingia kimepelekea haya yote kinawasuta. Sasa nje tunatokaje kuonekana tena tunafanya vizuri? Lazima tuonekane tunapambania kitu.
Na
Ndio hiyo hatuchezi. Unajua movement ilianza Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Zanzibar, press ya Haji, watu wakawa tucheze, ilifika hatua wakaenda hadi kwa Karia jiuzuru, watu wanaongea sijui ikasema sisi wanaojiuzuru wajitathmini.
Yeah. Zanzibar. Yeah. Yeah.
Unajua kulikuwa kuna tension. Yanga pale ilikuwa inaonyesha bodi ya ligi kwamba yani nyie mmeahirisha mechi kwa sababu Simba akasema hatoleta timu.
Kwa sababu ile. Sasa ngoja tuoneshe sisi ni Yanga, tukisema hatuchezi ukubwa wetu ni huu. Waliona Simba wameenda kwenye bodi wakasikilizwa, wao wanachukua theme pass ya public sasa ambao ni wengi kuliko bodi. Lengo ni moja tu, kuonesha nguvu ya Yanga iko kubwa kiasi hiki. Sasa kile kitendo cha waziri mpya wa michezo Profesa Palamagamba Kabudi kuitisha kikao, yani Yanga pale ndio mwenzako anaona amefanikiwa kwenye process.
Palamagamba Kabudi. Si ndio hivi imekuja.
Yani nimefika hatua nimetikisa serikali kwamba inajadili kuhusu mimi nicheze mechi ambayo nisema sicheze. Simba anaona nguvu yangu aoni? Anaona nguvu yangu aoni? Yes, kasema hivyo, mimi namuonyesha. Kwa hiyo mpaka leo Yanga wakikaa pembeni wanajua hiki kinachoendelea. Engineer ni mtu ambaye amesomea engineer na akili zake timamu kabisa. Yaani mzima kabisa mpaka amekuwa rais wa AKA.
Aka sio mchezo.
Ipo na brain.
Brain inafanya kazi.
Ila anajua kabisa pembeni wakikaa wanasema sasa hawa tumewashughulisha. Kwa hiyo hata siku kesho kauli zikibadilika kwamba wana Yanga tuje kwa wingi tukamfunge mtani, anajua atapita wapi kuwaita tena wana Yanga. Anajua kinachoendelea. Kwa hiyo hii ilikuwa issue about ego, kuoneshana kwamba unajua zile.
So kwenda CAS ilikuwa ni issue ya kuonana wajinga.
Sasa kasi milioni 3 shehe.
Yaani ni issue ya kuonana wajinga. Yaani unajua inafika nyakati mtu anataka kukuona wewe ni mjinga.
Kwamba
Sasa is up to you kama utakubali kuonekana mtu anakuona wewe ni mjinga
au utakataa.
Alafu ukaipokea au ukaikataa.
ukaipokea au ukakataa. Yeah, yaani wewe ni mtu
Kwa mamlaka za soka zilikataa.
Yaani tena kama kuna kitu nimekwambia watazamaji wa Yanga walivyokubali ni hii hatuchezi. Yaani kwa sababu imetoka tu kwa viongozi wameichukua.
kama ilivyo.
Muda wa kuchambua sitaki, kiongozi wangu asema hatuchezi kaka.
Hatuchezi.
Lakini Kachero, mimi kwenye hili baada ya hapa mimi nataka kusikia kutoka
Si unaelewa? Yanga.
kwenye mamlaka ya mpira, sio?
TFF
Yes. Kwa sababu hapa tumezungumza kwamba process nzima ilikuwa ni Yanga kutaka kuzionyesha mamlaka kwamba wao wana nguvu kuliko Simba au
kuliko Simba.
Na mamlaka yenyewe pia.
kuliko mamlaka yenyewe na chochote, sio?
Ili siku nyingine wa set standard kwamba ikitokea pia
Wasirudie tena. Kwamba kitu
Aha.
dabi isiahirishwe mpaka Yanga ahusishwe sana na ijulikane alishawahi kufanya kitu hapa.
inakuwa
Aha.
Yaani dabi isiwe ya kuahirishwa. Yanga ndo anataka hiyo.
Umeelewa? Sasa mimi hapa sasa baada ya hii ruling ya CAS, kwa sababu ruling ya CAS manake wamepiga msumari, sio?
Ndio.
Wamepiga msumari kwamba Yanga walikosea,
Procedure sawa.
si ndio?
Bila shaka.
Kwamba
Iko wazi, iko wazi.
Walikosea.
Yanga walikosea, sio?
Ndio, ndio.
Na nafikiri kwenye katiba ya TFF ile article 9 inazungumza kuhusiana na members obligation, si ndio?
Ndio.
Wajibu wa wanachama, si ndio? Ambao ni vilabu, si ndio?
Ndio.
Wana wajibu pale wa kuheshimu na kufuata, sio?
Kanuni na taratibu.
Kanuni na miongozo yote, si ndio? Ambayo inatolewa na bodi ya ligi. Is it?
Ndio.
So mpaka wanakwenda CAS, maana yake ni kwamba hawa watu hakufuata hiyo miongozo, sio?
Hiyo.
Na kanuni za bodi ya ligi. So nataka kuwasikiliza bodi ya ligi.
Watatoka na nini?
Yaani isiishie tu kwamba
Kwenye taarifa mechi itachezwa, mechi imechezwa, imeisha.
mechi mnacheza, hawa watu wamekanyaga katiba, sio? Hawa watu tena kwa makusudi, yani sio, yani wamekanyaga katiba ya bodi ya ligi kwa makusudi kabisa.
Kwa hiyo bodi irudi ianze kuhesabu makosa Yanga. Tumeahirisha mechi, imeenda uwanjani milioni 5. Hamjaingia kwenye taratibu za kukata rufaa yenu, mmeenda kasi.
Milioni
Yes.
Kanuni inasema 200,000 mpaka milioni 3 na hii
5, inabidi uanzie huku kwanza.
Hapo
hapa. Alafu mechi itachezwa tarehe 1 mwezi wa fulani, saa hii hapo.
yeah.
Sasa hapo.
Alafu tumemaliza.
Tumaliza.
Kap hizo hapo.
Mzigo utoke hapo yani. Yaani hapo mimi ndo nawasubiri bodi ya ligi.
Wasipofanya hivyo ila wakapanga tarehe ya mechi peke yake.
Tarehe mechi.
Kwa mfano
Watakuwa wameufyata.
kama watakuwa wameiogopa Yanga au watakuwa
Watakuwa wameogopa Yanga.
Lakini
wametumia busara, maneno asiwe mengi.
Huruma huoni mpaka hapa ambapo imefikia ni bodi ya ligi pamoja na TFF kusimamia hizo kanuni na sheria mpaka hapo, ukiachana na hivyo vitu vyote ambavyo umevizungumza, hii tu kusema bwana, kwa mujibu wa kanuni hii mechi itachezwa, nyinyi Yanga mlikuwa mko wrong. Kwa mujibu wa mechi na taratibu ambazo zitakiwa kutokea, mechi ibidi ichezwe.
Sasa sio tu korongo, sio
Kwani na mengine yatokee tena?
Mengine kwa sababu ni kanuni
ni na kuwaonyesha Yanga pia kwamba nyie sio wakubwa kuliko ni mpira,
Okay.
au kuliko ni kanuni.
Okay.
au nyie sio wakubwa kuliko ni kanuni.
Okay.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Lakini kuna kitu inabidi tuwa challenge watu wa bodi ya ligi.
Yeah.
Sawa, mzee wangu Mguto, mwenyekiti pamoja na CEO. If possible watu na TFF. Kuna kauli wametumia viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani. Wamesema uchunguzi unaendelea. Uchunguzi
Unaendelea.
Unaendelea.
Ninawa challenge kutupa majibu ya uchunguzi. Ninawa challenge kwa sababu hii ni stake ya umma tena.
Yeah. Ni public interest hiyo.
Tarehe 8 mwezi wa 3, tarehe 8 mwezi wa 4, tunaenda tarehe 8 mwezi wa 5 kwa kudra za Mwenyezi Mungu huenda tukafika.
Mwezi wa 5, miezi mitatu hiyo.
Inaenda kuwa miezi tarehe 8 mwezi wa 3 mpaka
Mitatu.
Watatu.
wa 4 ni mwezi mmoja. Tarehe 8 mwezi wa 5 inaenda kuwa miezi hiyo kwa uchunguzi wa pale getini ambapo meneja uwanja alikuwepo, ambapo baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi walipigiwa simu pale kwa baadhi ya vitu ambavyo Simba wameandika, kwa baadhi ambavyo ushahidi ambao Simba wanadai wanao, kwa baadhi ya barua ile iliyosema wanaona kabisa ni watu kwa sura wanawajua ni makomando wa Yanga wameshiriki kuzuia vurugu za Simba, kushiriki kufanya vurugu kuzuia Simba asiingie.
Mmoja ndio. Ya miwili, yes, miwili.
Kwa maelezo haya ambayo ni nusu ya uchunguzi, wanahitaji muda gani? Na hii mechi tunaisubiri, watupe haya majibu. Uchunguzi umebaini wale waliokuwa getini ni Yanga, watu walinzi wa Yanga wamewazuia Simba wasifanye wa kuingia kwa sababu 1 2 3, hawana hoja. Kwa hiyo adhabu yao aidha ni onyo kali, aidha ni milioni 5. Hii hapa uchunguzi huu ulibaini hizi ashiria za rushwa, sijui aidha tumepata au hatukupata, tumempata fulani, tumemwacha kwa mamlaka husika. Uvunjifu wa amani ungetokea kama kitu kingetokea, tupate hii funiko iishi hii kwa vielezo vya ukweli, ili hata kama mtu ana challenge, a challenge kuanzia hapa. Si unaelewa? Inawezekana Yanga wamekosea vitu vyao, lakini labda wao waliona uwasilishaji wa mechi kuahirishwa, labda waliona kwa sababu ni nyepesi sana, ndio wakaona wafanye hizi vurugu zote. Unavyoniambia unachunguza, kuna muda utahitaji. Je, nini unahitaji? Kamishna yeye kashamaliza kazi yake, kwa sababu mpaka inafika hatua bodi wanasema mechi tunaiahirisha, it means kamishna akaja na kitu strong mkononi.
Yeah.
Jamani, Simba amesema wamezuiliwa getini kufanya mazoezi kikanuni, wamesumbuliwa. Wilson Ashaka hapa siku moja akawa anaeleza hawaja train Juma Alhamisi, walikuwa wanajua wana train Ijumaa masaa 52.
Masaa 52.
Kwa hiyo saikolojia yao kuelekea mechi ilikuwa vululu vululu, wakaona washirikiana na kocha, wakaona hawana sababu ya kucheza Jumamosi, watakuwa kwenye mazingira mabaya ya kuto kushindana. Sio, labda yule kamishna ameandika, labda amesema nimeona 1 2 3, hebu huu uchunguzi ufike mwisho sasa. My challenge hiyo kwa bodi ya ligi.
Maanake nakwaga uchunguzi alafu
Yani wanahitaji muda gani? If possible waje watuambie ule uchunguzi wa kwenye dabi utahitaji miezi 3. Kwa hapa tulipofika labda tunaona unaisha. Tujue kwa sababu nimeona hadi kwenye CAS kule wamesema investigation is still going on.
Yeah, wamesema.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwenye mapungufu tuliyozungumza ya Yanga, turudi nao kwa bodi, kuna sehemu ya kuwa challenge. Hiyo investigation ni ipi?
Inachukua muda gani? Ni ipi na itachukua muda gani?
Kwa sababu kwenye rufaa yao kikanuni wameandika rufaa yoyote hukumu yake itaanza kufanyiwa kazi ndani ya siku 7. Wanaamini ndani ya siku 7 wanaweza kuchakata kitu, kwa sababu ni kesi ambayo imeshaanza na ni ndani ya siku 7 wanaweza kuprocess kitu. We are talking about 2 months here.
Yeah.
Hatuna jibu la uchunguzi. Ni nani anachunguza? Ni wenyewe? Ni polisi? Tena polisi, I want to believe huenda ingeshaisha.
Yeah.
Wale watu ni wataalamu wa kuchunguza, aidha kwa mahojiano au kwa kutumia hiyo ushahidi, tujue huo rushwa alikuwa anataka kutoa ni nani?
Wale bwana wako hivi bwana wale.
Ni timu ya Yanga, ni timu ya Simba, inamtoa kwa nani?
Sasa siku ile uliona gari ya polisi pale?
Walifika.
Yaani basi la Simba hapa mbele ya geti kuna gari ya polisi.
Polisi ifika pale mbele imezuia. Kwa hiyo polisi kama walikuwa wanahusika na uchunguzi tujue. Tunataka tujue sababu kuna watu tiketi zao hawajui nini kinatokea.
Hawajui
Tuwaheshimu watu ambao walitoka mbali. Mamlaka ina nafasi ya kusafisha hii. Kwa sababu wao baada ya kuahirisha mechi ndio mambo yameanza.
Yeah.
Baada ya kurespond zile vurugu za getini kwa kuahirisha mechi ndio mambo yameanza. Kwa hiyo kwenye hili bodi hawezi kukwepa hiki kitu. Hawezi kukwepa kuwajibika kwenye jibu la uchunguzi.
Watoke na kitu chao.
Hawezi kukwepa. Kwa hiyo kama kuna mtu wa digital anataka kuandika ni kwamba bodi ya ligi uchunguzi wa dabi utaisha lini?
La kachero.
Nampa
Unampa headline.
Headline.
heading, yes, changamoto hiyo nawapa kwa bodi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, uchunguzi wa dabi kuahirishwa utaisha lini?
Lini?
Au tuhuma za rushwa na uvunjifu wa amani wa dabi chanzo ni nani?
Ni nani?
Bodi ya ligi watuambie. Miezi inaenda hii.
Miwili sasa hivi.
Leo ni tarehe 2. Bado siku 6.
Tutimize miezi
Miwili complete tokea dabi kuahirishwa, ambapo kuna tuhuma za rushwa na uvunjifu wa Hiyo rushwa alikuwa anataka kuitoa nani?
amani. Sawa, tumalizie na jambo moja hapa, tuondoke. Simba, Oruma pamoja na Kachero na mtazamaji pia kumeonekana wanafanya vitu vyao smooth sana hasa msimu huu. Ukiangalia issue ya usajili ya Kagoma, Yanga waliibuka hapa, lakini baadaye Simba wakapita na mtu wao. Kunakuwa kuna kesi kwa Musa Ahmed Ali kwenye hizi kamati za TFF, wakapita wakaondoka zao. Hili pia la Kariakoo Derby, kuna picha yote ya tafsiri yote ambayo inakuja kuhusiana na uongozi wao vis-a-vis na uongozi wa ndugu zao huku, kuna kitu kinakuja
Kwanza ukiangalia ruling ile ya CAS, nafikiri hakuna sehemu yote ambayo Simba
Ametajwa.
ametajwa.
Huruma.
Zaidi ambacho nimeona ndugu yangu Hosea.
Hosea.
Anaitwa
Sasa somebody Mwamba kitu cha namna hiyo.
Okay.
Hosea ndo ambaye ndo advocate wa Simba, ni
Mwanasheria wa Simba.
Okay.
mwanasheria wa Simba, ndo ambaye ameiwakilisha Simba.
Ndio maana nani farasi wa vita kwa na mposti posti. Ya farasi bwana.
Kachagua upande wa Rambo. Maana ukikaa upande wa Vietnam uponi. Wewe ni mjegeje tu.
Hapo tunakuelewa sasa.
Upande wa Vietnam mnaweza kuwa 100,000.
Mage bomu likirushwa moja tu, hata wakiwa wale watu tayari wamekwisha. Ila Rambo anaweza akapiga risasi ya tumbo, akafanya hivi mpaka movie inaisha hiyo.
Na bado naendelea.
Na mtakufa sana na atawachinja sana kwa kisu.
Ya, lakini Simba unasema kwa mfano hata kwenye ile sakata tangu linaanza, huyo Simba wao walitoa barua moja tu.
Papa wakapumzika zao.
Sasa hizo ndo kauli ambazo Yanga hawataki. Yaani hiyo nikwambie.
Na ndio maana Huruma sasa unakuja kwenye swali langu.
Wewe ndo unataka Yanga waanzishe kingine.
Wanasukumiza kite zao very smooth and alafu
Yaani wewe ndo unachokonoa, yani Yanga wafanyeje? Kwa sababu Yanga wao walikaa wakasema, hey, mechi haichezwi.
Alafu imepigwa barua moja taarifa kwa umma, si nini nini,
Ni baada ya jana Simba kusema eti kwa vurugu zile wamelalamika kwa kamishna, hapo washajipa na maamuzi hatuendi uwanjani.
vile sisi maamuzi
Hapo wamesikilizwa.
Hao si watu wanaje?
Hapo wamesikiliza. Hakuna na kijana wewe. Hapo na wewe tena unakuja unasema eti hiyo ndo kauli ndio Yanga hawazitaki.
walitoa barua moja tu. Yaani kwenye sakata zima wale mabwana taarifa moja tu ya umma.
Yaani kwamba Simba ametoa moja hapo umepotea.
Moja tu wako hapo.
Hapo nyie mnasema Yanga ameenda na wanasheria wanne, Simba ameenda na mmoja na hata hajaulizwa na wameshindwa. Hivyo ndio vitu Yanga hataki kusikia.
Kwa bwana Hosea alikaa tu akawa, yaani alitakiwa yeye awepo tu pale.
Yaani ndio kama Instagram anakuambia Idi Nonga mentioned you in a comment. Oh, unasoma tu na hainihusu hii, unaondoka.
Aba. Unaondoka zako.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu Yanga havitaki kuvisikia. Mnawatia hasira Yanga.
Kwa Simba Sports walikuwa mention, walitajwa tu
Alafu kasi wakadili tuna TFF kwa sababu ndo memba na ndo mtu anajua formalities.
kwenye ile kesi.
Kwa hiyo wakadili naye, walivyoona TFF anatoa majibu ambayo yametosha, hawana haja kumnani. Kumbe ule mstari wa kwamba mechi iliahirishwa mchana. Sasa hapa Simba tunamuita wa nini?
Kwa nini?
Kwa hiyo Yanga Afrika baada ya hapo ilikuwa ni script. Unajua, yani sasa ilikuwa ni kufuata script.
Na jana baada kutoka ile taarifa watu wanauliza bwana, taarifa kwa umma inatoka saa ngapi?
Ya Yanga. Kwamba watafuata taratibu warudi kwenye kuomba review, wakishindwa waende tena, kwa sababu Yanga sasa hizo wana predict kwamba maamuzi yote watakayofuata kwenye chombo cha rufaa cha TFF jibu itakuwa wao hawana hoja.
Yaani ngoja Kachero. Ndio maana tunajiuliza, na jana pia nimeona mjadala mkubwa mara baada ya taarifa ile kutoka. Nadhani walengo wakubwa walikuwa ni Yanga. Sasa kwa sababu Yanga ndio walifungua ile kesi, nadhani barua ya kwanza inawezekana ilikuja Yanga ikaenda ni Yanga.
Sio wa mlengwa ni Yanga.
Kwa ilikuja Yanga then ikaenda yes TFF.
Yes, ndo alienda kule, alipanda jukwani kule.
TFF wametoa jambo lao wao. Wametoa barua yao. Yanga wanaweza wakatoka na nini? Watu ndio wanasubiri. Taarifa kwa umma itaandika nini, maamuzi yapi? Sababu wangeandika kwa jana labda ingekuwa
Yanga wanaweza kunyamaza kwa sababu scenario nyingi za hizi kesi Yanga huwa arudi kufanya comeback. Kisha akagoma, tunaona wakuchambua tena.
Tena mpaka vijana wangu walikuwa wanazunguka na mikataba vijana wangu hao.
Na kama mtu ulikuwa unaangalia, kama ulikuwa unaangalia ile press.
I say.
Kama ulikuwa unaangalia ile press, haki ya Mungu. Unaweza kusema Singida nani Fountain waongo kabisa.
Ndio.
Unaweza kusema Fountain watu wa hovyo.
Ile press ya kubeba mikataba ile.
Umeona? Kwa sababu kuna kauli Patrick alisema si mnaona mikataba. Kwa hii tarehe ya hela ilipofika wakatupigia. Kwa sisi tukajua wana shida ya hela tukawapa.
Kapa.
Unajua nikaa nasikiliza. Kwa sisi tulipoona tuwape tukawapa. Sasa tunakuja kusikia sijui na nini. Kwa hii sisi ni ya kwetu na hatuishii hapa. Kwa watu wakawa wanacheza na mkataba. Ile press kaka ilipigwa.
Ai, kwa sababu mchezo
Nilikuwepo.
Na leo hatuna maswali, labda tuwaulize nyinyi.
ile shida.
Mtu anainuka anaondoka. Kwa hiyo nimekuambia tena, kama wana Yanga wengi, takwimu inatoka ya Watanzania wengi, tuna shida, hatuna uelewa mkubwa, hatuna elimu kubwa.
Baadhi ya wanayanga wengi pia na Wasimba na washabiki wa timu nyingine pia wana fall humo humo. Kwa hiyo wakiona vile kwao ni tayari imetosha. Kwa hiyo wakimsikiza Wilson, wakimsikiza Abyssaii, wanaweza kusikiliza hata kama ina make sense, ni mpaka tukio litokee ndo wanarudi, Kachero alisema siku ile, kumbe jamaa naye smart eh.
Imeisha ile. Akaona, huyu hapendi Yanga huyu. Alisema. Kumbe mtu
Kumbe Wilson alisema. Kwa hiyo siku hiyo ataanza kusikiliza.
Ake siku ile mzee umechukua sana manati.
Ile siku nachambua. Ile siku nimesema hizo chongea Yanga ni uongo. Sababu nilikuwa na mkataba Fountain. Nilikuwa naona wachukua masharti yao tarehe 24 si mwezi wa ngapi wewe mshalipa, akasema Yesu wangu, Yesu wangu nini? Unajua vile. Kwa hiyo mimi nikatulia. Manati lazima upate. Wewe nini na wewe una lolote lakini ile issue iko wapi mpaka leo?
Wewe vipi bana? Imepotea na watu waulizi.
Lakini of course hawaulizi na hiyo ina
Sasa mfululizo wa matukio ndio watu wanafanya warudi kwenye ile idara. Jamani, hii idara ya sheria vipi?
Bwana ina shida gani?
Mbona mshindi Morrison imekuwaje?
Ilikuwaje?
hivi kitokea lingine sasa hivi Yanga wataenda kasi.
Unajua inawezekana Faisal angeenda kasi, huenda angetupa kitu tofauti.
Mfano Feitoto
Faisal unajua ilikuwa tu swala la hela alikuwa anachangiwa. Na ikatokea sijui niseme ni bahati, sijui niseme ni nini, Mheshimiwa Rais akaambia maliza nini?
Akaingilia kati pale, jambo lika
Sijui kama Faisal angeenda kasi ingekuwaje.
ingekuwaje?
Sijui unaelewa?
Wewe unahisi Yanga asingepona?
Hapana kaka. Kwa mkataba wa Faisal uliouona kile kipengele? Hapana kaka.
Asingetoka.
Faisal angeenda kasi. Naona alikuwa na asilimia kubwa kushinda.
Nafikiri sasa hivi mashabiki na wanachama wa Yanga wakisikia uongozi unataka kwenda kasi.
Wao watakuwa kwanza kuwazuia. Msiende, msiende, msiende.
Bana, ilikuwa ni kick off number 1 ambapo tumetazama taarifa ama marejeo ya kesi ambayo Yanga Afrika walifungua katika mahakama ya usuluhishi michezoni, yani CAS ya maamuzi. Sasa yametoka na bodi ya ligi kupitia TFF wametangaza mara baada ya kupokea taarifa hiyo. Kwa hiyo maandalizi ya kuelekea mchezo ule ambao uliahirishwa mwanzoni unapangwa ama upo katika maandalizi ya kupangwa kwa mchezo huo. Nini kitatokea? Yanga watafanya nini? Tusubiri na kuona. Mimi ni Idi Nonga, Instagram unanipata kwa jina hilo hilo. Ndugu yangu Abyssaii Steven Junior JR ukimwandikia hivyo pia na unampata. Wilson Oruma anasema yeye asitajwe tajwe, kavuka huko hizo level. Kavuka.
Pale mimi napatikana kama mzee wa Jambia, president wa Panda Bayankata, sasa hivi anaitwa president wa Panda,
Unataja leo. Sasa hivi itoe kaka. Sasa hivi unawaka.
Bwana.
president wa Panda mwewe.
Kaka sasa hivi unawaka.
Bwana, bwana, bwana. Tumekutana hapa, tumeongea kuhusu vitu vingi. Sasa sio bodi ya ligi wametutolea barua kwa umma haraka vile kutuambia watapanga tarehe ya mechi. Alafu siku wanapanga tarehe, alafu siku mmoja wapo waje tena tunarudi tena hapa kuongea, tutakuwa hatuelewani.
Alafu Sasa hivi tunafuata bodi ya ligi kule kule.
Sasa hivi tutakuwa tunawauliza bana, vipi? Kanuni zimewashinda?
Inacheza icheze.
Maana sasa hivi tunapeka kasi sisi ujue. Yaani mje mtupangie tarehe alafu tena mtu asitokee tena, mje tena tusiwaelewe.